E bwana, leo ni tarehe 27 mwezi wa 8 2026. Karibu sana hapa tuzungumze soka. J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na leo hii tunazungumza hapa kuelekea mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union kutokea pale Tanga Tanga, ambapo wenyewe wanajiita wagosi wa kaya. Leo atakuwa na kibarua kizito dhidi ya wekundu wa Msimbazi kwenye uwanja wao wa nyumbani Dar es Salaam, Simba ambapo wanaotumia uwanja huo wa Meja Jenerali Isamuhyo. Majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za hapa Tanzania au Afrika Mashariki, mtanange huo utaanza. Na tunafahamu Simba mpaka sasa amekusanya alama 9 katika michezo ambayo amecheza na yuko vizuri tangu msimu huu ameanza kupambania alama zake zote tatu amezipata katika michezo mitatu tofauti tofauti. Leo kwake ni raundi ya 4. Lakini pia kwa upande wa Coastal Union, yeye bwana amefungwa michezo miwili lakini amesare mchezo mmoja. Kwa hiyo mpaka sasa yeye ana alama 1. Leo ni kibarua kingine kwao na kitakuwa kibarua kigumu sana ifikapo saa 1 jioni pale katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Na kikubwa pia kwa upande wa Simba cha kujichunga ni mwendelezo kupata kadi nyekundu. Katika michezo yote mitatu ambayo amecheza, Simba Sports Club amepata kadi nyekundu moja moja katika kila mchezo. Ina maana mpaka sasa Simba wanamiliki kadi nyekundu 3 katika wachezaji tofauti tofauti ambao wamepata kadi nyekundu. Kwa hiyo wale ambao watakosekana kwenye mchezo moja wapo ni Mligo, Duchu, wote hao watakosekana ambao wamepata kadi nyekundu. Sasa hapa mimi sichambui zaidi. Hapa tunazungumza na mashabiki na leo hapa tuzungumze na shabiki wa Simba anaitwa Pacha wa Simba, kwa vile ambavyo anaona performance ya timu yake kuelekea mchezo wa leo, ana yapi ya kuongea. Kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na hapo udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunahakikisha muonekano wako wote tunakupa sisi. Muonekano wako kivipi? Inawezekana ukawa unahitaji utofauti kwenye muonekano wako, basi tunao sisi. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tupo pale Buguruni Rozana, mkabala na kuta za polisi. Tupo Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tupo Mikwambe Maliasili Kigamboni. Tupo pale Tuangoma kwa Sako na Kibada Shule pale Kigamboni. Baadaye nitakupatia sana vizuri undani wa huduma zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Nataka Pacha uniambie ubora wenu umeongezeka wapi? Tusiangalie tu maovu, ubora wenu wapi ambapo umeongezeka mpaka sasa?
Babu Ali, mbona unakazania ubora wenu, ubora wenu? Wewe ni shabiki mwenzetu wa Simba nini? Kwa sababu wewe niachie mimi nichambue. Unaniambia ubora wenu. Kwa hiyo ina maana Babu Ali timu inakuuma.
Timu kila siku zinaongezeka ubora au inarudi nyuma?
Babu Ali, wewe shabiki mwenzetu wa Simba bwana. Leo tumekujua. Kwa sababu unataka niongee ubora wa Simba.
Kipi ambacho unakiona kwa Simba?
Tactically unaweza kuona, tuzungumzie mchezo wa leo. Unaweza kuona tunacheza na Coast. Coast bwana, kuangalia jinsi alivyo mechi alizocheza, akacheza mechi tatu, so far kafungwa mechi mbili, ka draw mechi moja. Hii maana yake nini? Hii maana yake kwamba anaingia kwenye mechi ya Simba ikiwa hangali kama underdog. Ni timu ambayo unaweza kuona kwenye historia bado kafungwa mara nyingi na Simba, bado hawana wachezaji ambao wanaweza kupishana na Simba moja kwa moja. Tactical, kiufundi, individual player, bado Simba tuna wachezaji wazuri. Unaweza kuona mfumo anaotumia kocha Steven Barker 4-3-3. Huu mfumo unamsaidia kumpatia matokeo. Unaweza kuona na Coast anavyocheza. Sasa ukizungumzia tactical kwenye mechi ya leo, ndugu yangu, kuna baadhi ya mashabiki wengi leo watashuhudia mchezo mzuri. Unaweza kuona Simba anacheza 4-3-3. Hawa Coast watakuja na mfumo wa 4-4-2 ambao utagawanyika mara mbili. Kwenye kushambulia wataenda na 4-2-3-1. Kwenye kukaba watakuwa na 4-4-2. Huu utawasaidia, ni mfumo sahihi kabisa wa kwenda kupambana na Simba, kwenda kuuliza maswali. Unaweza kuona timu inayocheza 4-3-3, wewe icheza 4-4-2. Ukienda kuataki tumia 4-3-1. Hii itasaidia kuweka ugumu kwa mawinga kumbuka, mawinga wa Simba. Kumbuka Simba bora wetu upo kwa mawinga wa pembeni. Unaweza kuona Libasse Gueye, Youra, Mpanzu, Chama kwenye creativity. Tuna wachezaji bora ambao huwa tunaenda kushambulia kwa spidi. Sasa ili leo Coast aweze kutuzuia, ndio maana nakwambia mchezo leo utacheza sana kiufundi. Endapo Coast wataamua kuja na mpango mkakati madhubuti, Babu Ali, na kuishia mechi ya leo itakuwa mechi bora na mechi ambayo itakuwa yenye ushindani. Coast acheze vipi? Coast mfumo wake ambao wataingia nao, wataingia na 4-4-2.
Huu utaenda kutengeneza ugumu kwa Oura na Libasse Gueye. Kama endapo Coast watatumia mpango mkakati madhubuti, wataenda kutuliza maswali magumu kweli kweli. Pengine akienda kucheza 4-3-3 huu utatupelekea wepesi kwenda kutufunga, lakini kwa mfumo ambao hataingia nao Coast kwenye game plan ya leo, sina shaka kwamba Coast ataenda kufanikiwa. Endapo Coast atafanikiwa kwamba dakika 30 za mwanzo au 40 ya mwanzo kwamba tusimfunge, akiweza kutuvumilia, kwa sababu naongea Simba ukiweza kuivumilia dakika 30 au 40 ya mwanzo, Simba umeimaliza. Kwa nini? Unaweza kuona mfumo anaocheza 4-3-3 ambao ni plain, sio ya kubadilika. Huyu Steven Barker kuna baadhi ya watu hawajui. Huyu ni bora zaidi kwenye mfumo wa 4-3-3, lakini 4-3-3 yake haibadiliki. Anacheza 4-3-3 ambao ni plain. Hii sasa ukitaka kumdhibiti Steven Barker mwekee 4-4-2 ambao yenye kubadilika ya 4-2-3-1. Yaani inamaanisha kwamba ukienda kushambulia waekie viungo wengi mbele ambao wanaweza kupiga counter attack na double pivot ambao kama nilivyokuambia awali ya 4-2-3-1. Sasa Coast inaenda kuona kwamba akiweza kuvumilia dakika 30 ya mwanzo ama dakika 40 kwamba asiruhusu goli, bonge yani kwamba atatupa mechi bonge la mechi, itakuwa ni plani nzuri, na si ajabu nikashangaa kwamba Coast akiweza kupata sare au aweza kuibuka na ushindi mbele ya Simba. Kwa nini? Simba unapoweza kuivumilia dakika 30 ama dakika 40 isikufunge, brother, unaweza kuibuka na ushindi ama ukapata sare. Kwa nini? Unaweza kuona mfumo ambao anatumia Steven Barker. Huu mfumo kiasili ni 4-3-3 ambayo sio ya kubadilika, 4-3-3 plane. Sasa hawa wachezaji wao ukiweza kuwavumilia, ndio maana nakwambia jinsi wanavyokupress kwa nguvu, na unapokuja kwenye counter press, Simba wana wachezaji bora, wanaweza kuuliza maswali wakakupress kwa nguvu ukiwaweza kuwavumilia. Ndio maana nakwambia Coast akiweza kuvumilia dakika 30 za mwanzo ama dakika 40 za mwanzo, akivumilia, akiwa na uwezo mkubwa wa uvumilivu, hii mechi inaweza kuishi kwa bila magoli ama Coast akapata goli endapo mfumo wake akienda kubadilika kwenye kushambulia kwenye counter attack ya 4-2-3-1. Hii kwa sababu, kwa nini nasema kwamba Coast anaweza akapata goli? Unaweza kuona pembeni anayo huyu Farid Musa na nani na ule Kichuya. Hawa wana uwezo mkubwa wa kukimbia. Unaweza kuona Simba hususan katika mafullback wana kadi nyekundu, hawatoingia na mafullback pase. Unaweza kuona ule Mligo, Kibabage, hawa wote mafullback bora, lakini hawana nini? Hawapo kwenye mchezo huu. Unapomzungumzia Duchu naye hayupo, kuna yule nani Nathan Chirambo. Huyu Chirambo ana uwezo mzuri wa kushambulia, lakini kwenye kukaba pua makini yake haina ubora. Ndio maana nasema kama Coast atatumia hii nafasi ya kupita pembeni kwenye counter attack, kwa sababu leo sitegemei kwamba Coast ataenda kupishana na Simba, kwa sababu unaangalia Simba kwenye ubora wana uwezo mkubwa, unapopishana ndo wanavyopenda, kwa sababu wana wachezaji ambao wenye spidi na wachezaji ambao wenye uwezo wa kutengeneza nafasi wa kwenye kuadhibu. Kwa hiyo leo nategemea Coast ataingia na mfumo ambao wa 4-2-3-1 kwenye kushambulia, kwenye kuzuia ataingia na 4-4-2. Kama nilivyokuambia awali, ndugu yangu, Simba usipishane nao. Ukiangalia Coast jinsi alivyocheza mechi zake tatu, kitactical ameruhusu magoli na jinsi unavyoona ubora wa Simba, sitegemei kwamba ataweza kupishana na Simba. Ndugu yangu, hebu tuzungumzeni ukweli kabisa. Simba ukivumilia dakika 30 au 40, lolote linatokea. Aidha utapata sare ama utaiadhibu kwenye counter attack.
Hapo hapo tukimalizia katika hilo eneo, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba Simba na Coastal vina saba, kwamba leo lazima Simba atapata ushindi tena magoli mengi. Wewe comment yako ni ipi?
Babu Ali, mimi kama nilivyokuambia awali, leo Coast hategemei kushinda zaidi. Yaani kwamba leo Coast kwake jambo la muhimu sio kuandika historia kwamba kumfunga Simba. Leo historia yake kubwa kwamba kumzuia Simba. Kwa sababu unaweza kuona mfumo ambao atakaoingia nao leo wa 4-4-2. Huu maana yake nini? Ataenda kumuuliza Coast, ataenda kumuuliza Simba maswali magumu kwenye mistari miwili ya kuzuia. Unaweza kuona mfumo ambao atakaoingia nao 4-4-2 kama nilivyokuambia awali, atamuuliza maswali Simba pembeni, Libasse Gueye na Oura na hata huyu Mpanzu. Maana kwambiaje, Simba ukiweza kuizuia kwenye dakika 30 ama mpaka dakika 40, Simba ushawavuruga, kwa sababu unaweza kuyazoea yale mashambulizi yao. Unaweza kuona, ndio maana nakwambia huyu kocha Steven Barker ni kocha wa kawaida. Kwa nini? Unaweza kuona hana uwezo wa kubadilika kimbinu, ila ana mfumo wake bora ambao wa 4-3-3, na huu mfumo unaweza kuona unamlipa ndani ya Simba.
Na wachezaji ambao wa kumlipa nao unaweza kumuona Ura, Libasse Gueye, hawa ni wachezaji ambao wanaombeba huyu kocha Steven Barker. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, mimi nitaisubiri kuiangalia Coast dakika 30 mpaka 40. Akiweza kumeza yale mashambulizi ya Simba, si ajabu mechi ikaisha kwa bila bila ama Coast akapata goli kwa counter attack.
Bwana mipacha hapo kwa Simba, nikushukuru sana. Hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza na wadau wa soka na umemsikia kwa upande wake pacha wa Simba kizungumza kuelekea mchezo huo wa leo, Simba Sports Club akimkaribisha Coastal Union pale Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam, mchezo ambao unaanza saa 1 jioni. Hakika una komenti yako pia ambao unaweza kutuwekea kwa kile ambacho amekizungumza pacha. Tuwekee komenti yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Na hapa udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Inawezekana ukawa unahitaji muonekano tofauti kidogo, basi sisi tunakukaribisha sana tukupe muonekano bora kabisa. J&R Mtita Unisex Saloon tunatoa huduma kwa jinsia zote, na maana tunaitwa unisex, wanawake na wanaume, lakini pia tunatoa huduma kwa watoto na wakubwa pia, marika yote. Tuna saluni ya kiume ambapo kunyoa nywele ni shilingi 2000 tu, halafu tunakupa huduma ya kuosha bure kabisa, na tuna huduma nyingine kama za kupaka black, kufanya scrub, facial, pedicure, manicure katika saluni zetu za kike. Wale ambao wanapenda mitindo tofauti tofauti ya nywele, karibu sana upate huduma tofauti tofauti kwa kusuka mitindo tofauti tofauti ya nywele. Wale ambao wanashonea weaving, kubo dry nywele, lakini pia kikubwa zaidi J&R Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana wewe ambaye una harusi yako unahitaji bi harusi apendeze. Tunapamba maharusi wa aina zote, dini zote, nikimaanisha kwa Wakristo na Waislamu pia. Na J&R Mtita Unisex Saloon, wanadada ambao wanapenda mionekano tofauti kupendeza, karibu sana pale. Wana huduma za kutengeneza kucha, kupaka rangi za kucha aina zote. Karibu sana, tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali. Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sulani pale kona ya kwenda Tandika, Kibada shule Kigamboni mkabala na shule ya msingi Kibada, tupo Mikwambe mali asili na pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Bana, karibu pendeze, fahari yetu mteja wetu tukiona akiwa anapendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.